Ahbab Rasuli Lkarim, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan rabbul izzati wal jalal ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Watukufu waheshimiwa Waislamu, mama zangu, dada zangu, mabinti zangu ambao tumekutana katika ua huyu wa kheri, nyumba hii ya kheri, katika siku hii tukufu, yaumul jumaa, idi ya wiki. Allah namuomba atujalie tukutane katika pepo ya Firdaus. Yakulu al-Maula tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu rabbil izzati wal jalal fi muhkami tanzili, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah anasema na hakika kumbushaneni, kumbushana huko kutawafaa waaminifu. Na hakika kumbushaneni, kukumbushana huko kutawafaa waaminifu. Ni kwamba mama zangu, tumekuja hapa sio kusema mimi labda pengine nina elimu zaidi yenu, huenda kati yenu kuna yale ambayo mnayafahamu au mnayajua, mimi siyafahamu, lakini tu ni kulingana na munasaba wa maneno haya nimeongea. Tukumbushane, hakika tukijaliwa kukumbushana watafanikisha wale waaminifu. Alafu sikia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwaminifu huwa ana kipeo kikubwa sana. Katika aya nyingi Allah akiita enyi watu ambao mlioamini, basi ni watu ambao ni Waislamu wa haki, ni Waislamu wa ukweli. Ila akisema ya ayuhal muslimun, upande wa Waislamu pana watu ambao ni Waislamu lakini wanafanya mambo yao pengine siri ya kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au Mwenyezi Mungu akisema ya ayuhan nas, enyi watu, na hawa ndugu zetu wa upande mwingine wanakuwa wakiwemo. Ila akisema ya ayuhalladhina amanu ni titre kubwa sana, na kama ukifikia cheo kama vile hicho, basi katika maisha ya dunia utaishi kwa amani na usalama. Allah tunamuomba atujalie tu miongoni mwa waaminifu. Mama zangu wanatuambia wenye kusema sio kile ambacho kinafungwa kamba, labda inaweza kuwa ni mbuzi au ngamia, punda, farasi, lakini wanasema Hata nafsi yako unaweza ukaifunga kamba. Nafsuka ya ayuhal insan, hata nafsi yako unaweza ukaifunga kamba nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya nyingi au Mwenyezi Mungu katika nafsi pako nafsi aina tatu amezitaja ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani kabisa. Na ndio maana mada yangu, topic yangu leo ni mujahadatu nafsi, maana yake ni jihadi ya nafsi. Mtume amekaa na maswahaba, mama zangu, dada zangu, mabinti zetu. Wakati wa Mtume palikuwa jihadi tofauti, majina tofauti, na jihadi Mtume mwenyewe ndio alikuwa akiziongoza mara nyingi, akishirikiana na maswahaba zake, mpaka sisi kupata dini hii hapa tumeirithi kwa wazazi wetu. Wengine tumeikuta dini imeshakuwa safi kamilan, dini imekamilika, lakini inatushinda kutekeleza yale ambayo ametuamrisha na kuacha yale ambayo ametukataza. Jihadi nafsi. Mfano wa Waislamu wa kileo tuko katika hali nzuri sana, na haya mnaona ni shida na dhiki tunapata Waislamu, inakuwa ni sisi hawa hawa ndio wachawi, tunajiroga wenyewe, sio Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, anamwambia Muhammad, waambie maswahaba zangu na waja wangu, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu kwenu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni Uislamu ndo iwe dini yenu. Hapa maswahaba vigogo walilia, wakajua huyu bwana, huyu jamaa yuko katika safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad. Wakalia, leo dini imekamilika. Sasa kusudio langu mama zangu, haya ambayo tunaona yametusibu, haya matatizo mbalimbali tunaona ni dhiki kwetu, tunayachuma kwa mikono yetu. Na ndio maana nikapenda tuzungumzie mujahadatu nafsi, jihadi nafsi, kwa sababu nafsi ndo kiungo ambacho kina kontakte na nini hii na kichwa kwa haraka sana, na kama haukukontrole nafsi yako, basi vingine vyote vitakuwa vibovu, vitakuwa vibaya. Allah anasema tena ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna nafsan la amaratun bisui, hakika ya nafsi ina tabia ya kuwapoteza, ya kuwaamrisha watu katika mambo mabaya au ya kuwaamrisha katika njia isiyokuwa nzuri. Ili nafsi ya kwanza Allah ametaja ndani ya Qur'an. Haujaona mtu anakuambia pigana na nafsi yako ndugu yangu, pigana na nafsi, acha hivyo, usilipishi, subra kwanza. Manake nafsi ni kiungo ambacho kiko median, kiko mediateur ndani ya mwili wako katika amri yoyote ile. Allah anatuambia istainu bisabri wassala inna Allaha ma'as sabirin. Nafsi ikisikia maneno kama vile haya, inawezekana ikawa ni nafsi nzuri. Tujikite katika kusali na katika kusubiri. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale waja ambao wenye kusubiri. Ukiona hawa wote au hata miongoni mwetu Tunapotoka tunayafanya yale ambayo hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni nafsi imetuamrisha tutupe mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nafsan la amaratun bisui, hakika ya nafsi ina tabia ya kuamrisha mja kwenda katika njia iliyokuwa mbaya, au kufanya mambo yasiyokuwa mazuri, au kufanya mambo mabaya. Na ndio maana inatulazimu sana tusome dini yetu. Mama zangu, mimi nimegundua katika utafiti wangu haya ambayo yanatusibu haya kupitia kila kitu, wallahi hawa ambao wanatusomesha wao wenyewe wametupa mstari. Sisi wenyewe wanafunzi ndo tumekanyaga kila kitu. Laiti dini ya Mwenyezi Mungu watu walikuwa na ikhlas kutoka moyoni, haya mambo yote mnayaona eti ni matatizo, wallahi hata kama yangelikuwa tungelikuwa na uvumilivu kwayo, lakini midhali hatuna uvumilivu, alafu tumetupa mstari wa kutokumjua Mola wetu, ndo haya mnaona yanatusibu. Na haya yote Waislamu, chanzo nafsi zetu haziko sawasawa, nafsi zimeharibika. Inna nafsan la amaratun bisui, hakika ya nafsi ina tabia ya kumpeleka mtu katika njia mbaya, ya kumwamrisha mja katika njia potofu. Hiyo ni nafsi ya kwanza, mama zangu Waislamu, ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Nafsi ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi ambayo ameitaja ndani ya Qur'an, anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsin lawama. Allah anaapa siku ya Kiyama. Na ukiona Mwenyezi Mungu anaapia kitu, Mwenyezi Mungu anaapia jambo, basi hilo jambo ni jambo kubwa sana, au hiyo siku ni siku kubwa sana. Allah anaapia siku ya Kiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allah anasema siku ambayo hazitotufaa mali zetu wala watoto wetu isipokuwa ule mja ambaye atarejea kwa Allah amesalimika nafsi yake. Allahu akbar! Ndio hiyo siku Mwenyezi Mungu anaiapia. Allah tena akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'i minhum yawma idhin sha'anu yughni. Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambaye mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banii, na rafiki zake, ndugu zake na watoto zake. Hiyo siku sio ya kawaida, mama zangu. Ndio Mwenyezi Mungu akaiapia, la ukusimu biyaumil qiyama wala ukusimu binafsin lawama. Na Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi yenye kujilaumu, nafsi yenye kujilaumu.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wal asri innal insana lafi khusri ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Allah anasema wal asri, anaapa zama za alasir, innal insana lafi khusri, hakika wanadamu wote wako hasarani, ila alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini wakaamrishana mambo mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakaamrishana katika mambo ya haki, watawasau bisabr, na wakaamrishana katika mambo ya subra. Hapa nafanya katika wala ukusimu binafsin lawama, mtu anafanya jambo baadaye anajilaumu, nafsi imemtuma akafanya, alafu baadaye anajilaumu. Hiyo ni nafsi ya ngapi? Nafsi ya pili katika zile nafsi tatu ambazo nimetaja hapa, nitazitaja zimo ndani ya Qur'an. Na ule jamaa si ningejikalia kimya, nisingemjibia. Na mme wangu maskini nimemvulia heshima leo, na mke wangu, watoto zangu, nifanye nini mimi? Hivi nimezinia nini leo? Wala uqsimu binafsin lawama. Ili nafsi ambayo ni ya pili, mtu anafanya mambo baadaye anafanya nini? Baadaye anajilaumu. Na hii nafsi Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Ya Rabbi, tunakuomba utukinge na nafsi kama vile hizi. Nafsi ya kwanza, inna nafsan la amaratun bisui, na nafsi ya pili, wala uqsimu binafsin lawama. Sasa nafsi ambayo ni nzuri, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, na ni wachache katika zama hizi ambao wameibeba. Leo Waislamu, wallahi mtanisame mama zangu, tumebakia jina, tumebakia majina, tumebakia ni star, tumevaa makanzu, makofia hivi, mandevu, mitandio, niqab. Lakini Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mja ndo anajua ndani ya nafsi yake pana nini. Hapa tumekaa hapa na nyinyi, kila mtu anajua yuko anawaza nini. Saa moja pengine mtu haiko hata ndani ya darasa au ndani ya mawaidha. Jua nini? Tumeihama Qur'an, tumemuhama Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumemuhama mtume wetu Muhammad. Ndio maana mnaona maisha hivi hayaeleweki, hayaeleweki. Kila kitu kimekuwa ni tashdid, kimekuwa ni kina uzito, kina ugumu. Nchi ambayo ilikuwa ni ya makarimu Waislamu, nchi ambayo riziki zilikuwa zinagawanywa kama karanga, leo mtu anakuwa akipata mgeni ana hatahata. Batili ndio imekuwa haki, alafu haki imekuwa batili. Ndoa hazidumu, sherehe kubwa, baada ya mechi tunasikia tayari wale watu wanachokesha walimu, wanachokesha maustazi. Haya yapo mama zangu, makundi ambayo wakina mama wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu wanaunda leo, hawa maduyuthi, makhanithi, hawa kabongo, hawa wanatutawala leo katika miji yetu, na mama zao ni mahajati, ni Waislamu. Fukuzia mbali, swagilia mbali, nuksi. Tumechukua wa ndugu zetu tunawapangisha manyumba yetu, Waislamu tunawanyanyasa, eh? Alafu mnataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini katika dunia yake upande wa Waislamu? Leo ukienda kila mji, hata Buterere ndio wapoko wahamiaji wengi hivi sasa Waislamu, lakini hawa ndugu zetu bado angali wanatushinda power na ni wengi zaidi yetu, bado wanatushinda power. Jua nini? Power kitu kinaitwa nifaq. Nafsi zetu haziko sawa, huruma hakuna, mapenzi hakuna. Mtu mwenzake akididimia ndoa katakoma, acha katabike. Mtu anakupenda kumeno, anakuchekia hapa meno, kuroho anaungua. Ndio hizi nafsi niko nataja Waislamu.
Kwa hiyo mama zangu, wa'tasimu bihablillahi jamia, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na tusifarikiani. Tuache maswahaba, titile zao ni kubwa, wamefanya makubwa. Hawa hao wazee wetu ambao wametuzaa sisi, hawa hao wazee wetu, japokuwa walikuwa na yao, walikuwa na maprogramu yao, na pengine walikuwa wanatereza, lakini wallahi sio zama zetu hizi. Wale walikuwa na huruma afadhali, alhamdulillah. Mtu anampa mtu nyumba, mtu unaikana mtu unajua ni mjomba wako, kumbe tu ni Muislamu alelewaga pale. Unajua ni bibi yako, kumbe hapana, ni rafiki wa bibi yako. Haya yamefanyika leo kulingana na kuihama Qur'an na kutojua wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala sikutuumba, kila kitu kimekuwa matatizo. Leo hivi kula hii riziki mtihani, ngunga tatu tena haziwagi, ngunga mbili haziwagi, na hiyo ngunga moja ni hatari. Haya yote mama zangu, tumeghafilika mughafala, kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mama zangu, nafsi ya tatu ndio nafsi ambayo tungeibeba na ndio nafsi Mwenyezi Mungu anataka. Allah anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo umetulia. Nafsi ya kutulia ni ile nafsi imevaa mtu ambaye mwenye busara. Na watu wako alhamdulillah, kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaumba wana hikma, wana subra, lakini ni wadogo sana, wanakosa wakombozi hawa, ila wapo. Mwenyezi Mungu akawataja ndani ya Qur'an nafsi zao, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo umetulia. Allah anasema irji'i, rejea, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako amekuridhia radhi ambazo ni za hali ya juu. Anamwambia malaika Allah subhanahu wa ta'ala, fadkhuli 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 fi ibadi wadkhuli jannati, mumfungulie mja wangu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, na mfungulie, na mumfungulie nini? Pepo yangu. Hii ndio nafsi ambayo imefanya nini? Ndio nafsi ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuwe nazo. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie nafsi yenye kutulia. Pako nafsi nyingine Mwenyezi Mungu hata hakuitaja ndani ya Qur'an. Samahani, sielewi wala siwezi kujua. Mwenyezi Mungu atukinge kama tuko hapa. Kuna mtu anaweza katoka hapa baada ya kikao kaenda kwa kimada. Hiyo ni nafsi ambayo Mwenyezi Mungu hakuitaja ndani ya Qur'an. Alafu alfajiri akasali, kesho akafunga. Umeshaona hii? Manake ni mudhabidhabina baina dhalik, la ilaha haulai wala ilaha haula. Wanataka mkifaransa kameleon, kiburuburu, kinaona rangi rangi nyingi, kijani, blue, nini, kinakuwa na changer couleur. Mtu akitoka hapa aenda nyumbani, usia mdomo anatoka kwa wapangaji zake au kwa jamaa zake, kwa ndugu zake, na ametoka mkikao. Hizo nafsi ziko. Mtu kwa mkikao aenda kwenye shirki. Hii nafsi Mwenyezi Mungu hakuitaja ndani ya Qur'an. Mtu yuko mqur'an, mtu yuko muziki, mtu yuko mqur'an, mtu yuko mkuiba, mtu yuko mqur'an, mtu yuko mambo ya hovyo hovyo. Hii nafsi Mwenyezi Mungu hakuitaja ndani ya Qur'an, na ndio tumeibeba hata sisi ambao ni wazungumzaji.
Msionage mtu amekaita amevaa kofia mbele yenu kwa yeye amesalimika. Ni kuombeana dua. Amtasheka mtu bwana, ule ni shehe kia kula maliza mayatima bwana. Ongo bwana. Sasa basi masuala eti tujitakase. Wala tuzakum anfusakum wallahu a'lamu biman ittaqa. Tusijitakase nafsi zetu, Mwenyezi Mungu anajua wacha Mungu, ndio anaofahamu. Tukumbushane, tuzinduane. Hata shehe anaweza akaambiwa, shehe mwachi tukonaga unatolea mawaidha, bwana tuko tunakonaga onaga naona bunda bunda usiku. Pana usalama pale. Ukiwa na uwezo kumfesi mfesi, ila kwa heshima na adabu tu. Kulu bani adam al-khata wa khaira al-khata'ina atawwabun. Kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini mkoseaji mzuri ni ule ambaye anakosea na anaomba toba. Mimi binafsi kivyangu, akina mama, hakuna mtu mzuri duniani kama mwana mama, na hakuna mtu balaa shaitani kama mwana mama. Bilaksi ni hivyo Sheikh, mwanamke anaweza kuwa na huruma hata wa kuzini, unamgangania anakataa, unamgangania mwisho anakubali. Umeshaona? Na mwanamke ana huruma katika upande hata wa familia. Mwanamke na mwanaume, dada ana huruma kuliko kaka. Huyo mama ndo tusisemi ana huruma kushinda baba. Jakuwa baba na yeye ana huruma, lakini mama amemzidi. Umeshaona eh? Sasa almuhimu tu mama zangu, kitu ambacho mimi nawahusia, jambo la kwanza, kutafuta elimu akungoji uzee. Tusome. Hata sisi tunaona hapa inabidi tusome, tujue yale ambayo tunayaongea ni ya uhakika. Juu kama haukusoma hautasali sawa sawa, utakuwa hujui kusali tu, utakuwa hujui programu za dini yako. Sasa watu wengi tumeathirika na dunia, na ndio maana namalizia, Mtume anasema itafikia akhiri zaman. Akhiri zaman, watu wengi wanjua zaman katika tafsiri ni siku zilizopita. Zaman mkiarabu ni hivi sasa. Itafikia zama hizi, Mtume anasema yuhibbuna al-khamsa wa yansauna al-khamsa, watu watayapenda mambo matano wayasahau mambo matano. Na ndio namalizia mada yangu. Mtume anasema yuhibbuna dunya wa yansauna al-akhirah, tutaipenda dunia tuisahau akhira. Na Mtume anasema, anaelekea maswahaba anawaambia akthiru dhikri hadhihi min ladhati. Sikieni Mtume anawaambia maswahaba akthiru dhikri hadhihi min ladhati, kithirisheni sana kukumbuka kifo. Mtume alikuwa ni hikma, Mtume ni operation alitumwa hapa kufanya. Watu wanajua mtume tu ni mtume katumwa hapa basi, hapana. Mtume kaja kutukamilishia matendo mazuri kama alivyosema mwenyewe, buithtum liutammima almakarimi alakhlaq, nimekuja kutimiza tabia iliyokuwa njema. Ndio mtume wetu Muhammad. Salu ala nabi. Manake anawaambia watu kithirisheni sana kumbuka kifo, manake hii dunia sio rafiki yetu. Na Allah tena anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah anasema kila nafsi itaonja kifo na kila mja atapata ujira wake siku ya Kiyama. Ule ambaye ataepushwa na moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Mimi nia yangu sio hayo, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya udanganyifu. Akhir zaman, Mtume anasema yuhibbuna dunya wa yansauna al-akhir. Kila mtu hapa iko anatafuta dunia, tafuta dunia lakini katika njia ya halali, na kuipata igawanye na akhira, ndio bil sharti utaishi vizuri.
Utaishi kwa usalama, utaishi kwa starehe. Lakini mimi nafahamu kuna watu wallahi wana manyumba, wana mashamba, wana mausafiri, hivyo akikaa tu viwanja yuko fasi zote, anaenda huku, yani anataka akusanye, na kumbe akichukua miliki yake akikaa chini, wallahi atakufa na tabiacha hata moja kubila. Kwa mfano umiliki miliardi 2, wewe na familia yako tuna watu 10, hata kila siku mle 300,000 mtaziacha tu hapa. Piga mahesabu sasa, unakimbizana na kitu gani? Alafu huyo mtu pengine hata hajahiji, pengine hajajenga wakfu, hajatoa wakfu, pengine hata ndugu zake hawajawasaidia kuhusu maisha yao. Ama maisha ya kileo, wallahi wa billahi wa tallahi, watu baki wanasaidia watu kuliko ni familia zainu. Acha kakome kama vile competition, watu wanategana. Alafu watu wanafiki, ukifa ndio sasa mimi nitanunua hichi hivi na hivi na hivi. Huko mnafiki, acha vitu wewe. Jambo la pili, Mtume anasema yuhibbuna almakhluqa wa yansawna alkhaliq, tutawapenda viumbe tumsahau Muumba. Hata sisi bila yeye bana, ningeaibika bila yeye, bila Allah, bila Allah. Sema alhamdulillah, wallahi Mwenyezi Mungu amemsaidia fulani akanisaidia. Yuhibbuna almakhluqa yansawna alkhaliq, tunawapenda viumbe tunamsahau Muumba. Aljabarun, mtu anakuambia mimi ni nani, unanijua mimi wewe, wewe ni nani wewe? Siku moja mtu akwambia unanijua mimi, mwambie nakujua. Unanijua nakujua eh. Mwambie wewe ni maji ya uzazi wa mzee fulani ibn fulani. Maji madhalili ndipo umetoka wewe. Sasa nikujua utakuwa uko nani wewe? Mtu kumtegemea ni Allah. Mimi nimewekeza bana watoto Ulaya. Familia nzima tuko Amerika sisi. Mko Amerika lakini Allah ndio amepeleka Amerika. Wakati ya mjenda Amerika mlikuwa aje mwe? Mweshaona eh? Yuhibbuna almakhluq wa yansawna alkhaliq. Leo mtu anamuita mtoto wake baba, stoki imeisha. Ko nje, stoki imeisha. Baba, baba. Panya uliozaa. Eh? Unaita baba, unaita mama. Eh? Hapana, mtoto wako yeye, ndugu yako ni wajibu kukusaidia, ni haki kukusaidia ndugu yako. Tena hapana ndugu mzaliwa naye, mtoto, hata mtoto wa shangazi yako ni haki. Allah anasema wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wal masakini wa bani sabil. Toeni mali zenu wa kuzipenda, anzeni kwanza watu wa karibu yenu. Qur'an ndio inasema. Uona pia mpaka yatima anakuja nyuma. Siku unapata kwa mfano unachinja, unagawa sadaka, anza shangazi yako, binamu yako, mamako mdogo, ndo wapi? Vita viishie hapo hapo. Haya yote Waislamu jua nini? Hatuna imani na hatusomi dini yetu na hatuijui, na ndio mnaona ya mabala yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatudidimiza. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume anasema yuhibbuna alkusur wa yansawna alqubur, tutayapenda manyumba yetu tuyasahau makaburi, na ndio akhiri zamani. Unaweza kuona siku moja huu msikiti, sio msikiti umeenea, condition watu wanasali. Iko tu siku tu watu wa Buterere wakaamua wamepata pesa, tunavunja tutia etage. Sasa hivi watu hawasali. Hizo franga za etage amchukui wajane kama hata 100 ng'ombe mitaji.